Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba vikosi vya Urusi katika mkoa wa Kharkov nchini Ukraine vimefuatilia na kuharibu gari la kivita la Bradley lililotengenezwa Marekani linaloendeshwa na wanajeshi wa Kiev, Wizara ya Ulinzi ya Moscow iliripoti Jumatatu. Video fupi iliyotumwa na wizara hiyo ilionyesha ajali iliyoungua ambayo ilisema ndiyo yote iliyosalia baada ya mtu wa kwanza kuona ndege isiyo na rubani kulinasa gari hilo likiwa kwenye harakati zake. Wanajeshi wa Urusi wamekuwepo katika mkoa wa Kharkov tangu katikati ya mwezi Machi. Operesheni hiyo ilipigiwa debe na Moscow kama jibu la mashambulizi ya mara kwa mara ya ndege zisizo na rubani za Ukraine na mizinga katika mkoa wa jirani wa Belgorod wa Urusi. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kuwa uvamizi wa Kiev katika mkoa wa Kursk nchini Urusi ambao iliuzindua mwezi uliopita ulikuwa na lengo la kuzuia uvamizi wa Urusi mjini Kharkov pamoja na Sumy, mji mwingine mkubwa wa Ukraine. Maofisa wa Urusi wamekanusha kuwa na mipango hiyo. Marekani imetoa mamia ya ndege za M2 Bradley IFV kusaidia juhudi za vita vya Ukraine dhidi ya Urusi kama sehemu ya mpango wake mkubwa wa usaidizi wa kijeshi. Angalau theluthi moja ya ndege hizo ziliripotiwa kuharibiwa sana kufikia msimu huu wa joto. Moscow imeonya kwamba hakuna kiasi cha msaada wa Magharibi kinachoweza kubadilisha matokeo ya mzozo wa Ukraine. Kwa kurusha silaha zaidi kwa Kiev, Marekani na washirika wake wanafanya tu gharama ya uhasama kuwa juu na kugeuza mgogoro huo kuwa mapambano kwa Ukraini kuwa wa mwisho, maofisa wa Urusi wamesema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.